Makawa, as we told you toka mwanzo kwamba tuna interview na Email TZ ambaye ni msanii wa Bongo Flava na inasemekana kwamba ana date na yule ambaye alikuwa mke wa Nuhu Mziwanda ambaye pia sasa hivi wameachana na Nuhu Mziwanda na mume mwingine.
Yeah, na well.
Sasa hayo mazingira yakoje? Mnafiki huyu hapa Daniela. Mimi sijui hizo shughuli yani
Maganga wewe ndio jana ukaniambia mimi roho yangu inaniuma.
sana kwa
Kwa hiyo huyu mja inabidi tumalizane naye.
yule mja ameolewa. Sasa anaendelea
Sasa si ndio tukafanya kweli kazi kwamba bwana hebu tuambie imekuwaje?
mpaka profile kamweka. Sasa kama ni video vixen tu unamwekaje profile mke wa mtu kweli? Hebu tusikie bwana.
Ila wewe uko vizuri. Kwanza profile yako umeiona ya wapi kwanza?
Nimeona kwenye Instagram alindie huyu bwana Email TZ bwana we
Ukaiona. Sasa hadi kwa WhatsApp yake pia amemweka. Uko kienda kwa mitandao yani sijui ma Facebook ma wapi pia kawekwa.
mke wa mtu huyo, mke wa mtu huyo.
Sasa hatujui kama ni mke wa mtu au vipi.
Jamani jamani, kama mpasuko yani hatujui. Hebu tusikie, ndio.
Okay, Email, tuambie basi maana kuna hizo issue ambazo tumeweza kuzizungumza toka mwanzo, toka tumetoa vichwa vyetu vya habari kwamba kuna baadhi ya picha ambazo na video clips zikiwa zinazaga sana Instagram huko, ukiwa huko kwa swimming pool, ukiwa umekaa sijui sehemu za batabata huko na Nawala ambaye alikuwa mke wa Nuhu Mziwanda.
Yeah. Jamani.
Hiyo imekaa vipi yani?
Yeah.
Maana do jambo zito hili.
Shughuli.
Yeah, ndio watu wanasema hivyo kwamba na bibi mpya. Ujue nilipotelewa na simu yangu, na simu yangu mimi ndio ilikuwa na siri zangu zote. Na hizo clip ambazo zina trend mtandaoni, sio kwamba mimi ndio nimetaka, no. Mtu aliyokuta simu yangu mimi ndio ambaye amevujisha hizo clip. Mpaka sasa yani sielewi chochote kwa sababu kuna vitu vyangu vingi, kuna siri zangu nyingi. Mahusiano yetu sisi hayakuwa kuweka republic. Ni kweli ni mtu wangu, ni mpenzi wangu, ila tulikuwa tunachukua clip kama ni sehemu moja ya starehe, kwa sababu unapokuwa na mpenzi wako ni lazima upate clip, upate picha. Kwa hiyo kiukweli inaniumiza sana na imeniweka katika wakati mgumu sana, kwa sababu yani
Okay, pole sana. Kwa hiyo kama ambavyo umeweza kumsikiliza kwamba simu yake iliweza kuibiwa na hizo picha zimezagashwa, niseme hivyo, na mja.
Sasa unazo hapo, unazo.
Zipo huko Instagram, zipo hata mwenyewe pia zipo.
Wewe unazo, utanitumia hizo picha Na shughuli nazo baadaye.
Nazo tuweke kwa mambo yetu yani.
Na shughuli nazo.
Okay, sawa. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo imekaa. Lakini pia kulikuwa kuna story kwamba alishaweza kuolewa mara baada ya kuweza kuachana na Nuhu Mziwanda. Aliolewa na mtu mwingine. Kwa hiyo sasa hiyo yeye pia anaielezaje, kwa sababu hapa ameshaweza kukili kwamba ni mtu wake.
Kisema mtu wangu.
Kwa hiyo sasa hebu tuambie email, yani hiyo swala kidogo limekuwa utata.
Jamani, jamani nyie. Mambo ya ndoa ndoa haya magumu nyie.
Yale mambo ya nyuma yalikuwa yana ukweli wowote. Ile ilikuwa ni sherehe ya ndugu yake, na then akaamua kufanya photoshoot akiwa amevaa vile, ila ikatrend kwamba kaolewa, na wala hajaolewa. Watu wajue tu hajaolewa na yupo.
Okay.
We.
Alikuwa anafanya photoshoot ya shughuli ya ndugu yake.
Ha! We, yule mja hajaolewa?
Kwa hivyo ndivyo ambavyo hajaolewa, ilikuwa ni shughuli ya ndugu yake, kwa hiyo akaamua kufanya photoshoot ya staili ile. Sasa staili ile shughuli ya ndugu yake, photoshoot kafanya kavaa yeye shera.
Hivi
Sijui hapo umeelewa.
au anatupanga huyu email, anatupanga ni?
Kwenye shera hapo. Sasa ndo kazungumzia tufanyaje sasa?
Jamani, jamani nyie mambo nyie, jamani mambo ya ndoa magumu nyie.
Lakini pia
Haya.
Makangala, unakumbuka pale mwanzo wakati Nawala akiwa na mahusiano ya Nuhu Mziwanda machanga kabisa aliweza kuchora tattoo yake. Sasa hii pia email, mtu ambie upande wa tattoo imekaa vipi, kwa sababu Nawala alikuwa na tattoo, unavumilia?
Sasa hivi Daniela, kabla hajatueleza au sio Ile tattoo ilichora ikiwa bado yuko na email pia.
Sasa tattoo imechorwa akiwa na Nuhu Mziwanda, penzi changa kabisa.
Yaani kwa baada ya kuachana na Nundo akaingia email hapo.
Baada ya kuachana Nuhu ndo akaingia na email, kwa sababu yule wa katikati ambaye alikuwa inasemekana mume wake ndo alikuwa.
Kwa hiyo yule Nuhu alikuwa YouTube, hapa email sasa. Tusikie mambo haya.
Mtu ambie email imekaa vipi kuhusiana na swala zima la tattoo, ipo au ni gani ni gani, na unaivumiliaje tattoo ya huyo mja?
Ndio. No.
Yeah, tattoo kaifuta. Na tattoo hajafuta leo, tattoo kafuta toka ameachana na huyo jamaa yake wa mara ya kwanza ndo kaifuta. Japo alifuta akiwa na mimi, mimi nilikuwa sitamani kuona kitu kwenye mkono wake kwa sababu tayari kaachana na yule, tattoo ya nini? Kwa hiyo ilikuwa haisaidii kitu chochote. Kwa hiyo tattoo imefutwa yani, kitu kama hicho.
Okay, sasa si umeona jambo hilo zito.
Ala.
Tattoo amefuta na ile alifuta, yani alifuta mara baada ya kuachana na jamaa yake wa mara ya kwanza.
Jamani, jamani. Watu wanajichafua.
Yani kutaja Nuhu Mziwanda imekuwa mtihani.
Kama na shughuli.
Hataki hata kumtaja yani jamaa yake wa mwanzo. Atampa promo au sio eh?
Atampa promo mule ampe kiki.
Do. Sawa.
Okay, lakini pia kitu kingine kwamba kuna swala zima ambalo Nuhu Mziwanda amekuwa mara nyingi akilalamika, japokuwa upendi kumtajataja sana, kuhusiana na malezi ya mtoto wake kwamba yamekaa ndivyo sivyo, kwa sababu na wala anaonekana ni mtu ambaye anakula sana bata na muda mwingi anaonekana sehemu za starehe na nini.
Email anamweka bize.
Lakini pia email anakuwa anamweka busy muda mwingi sana. Sasa email wewe kuhusiana na mtoto wa watu, afu mtoto mdogo, hebu niambie.
Usiku mtoto anataka kunyonya mtoto mama, photoshoot huko Kigamboni darajani jamani.
Mama yuko harusi ya mtu mwingine, shera amelivaa yeye.
Do. Tenze.
Email vipi sasa kuhusiana na malezi ya mtoto wa watu, kwa sababu bado mdogo sana, hiyo nayo imekaa vipi?
Jamani.
Mtoto siwezi kuzungumzia sana.
Ehe.
Jamani, jamani, ana hata huruma huyu baba. Mtoto mdogo yule kabisa, mtoto mdogo.
Mtoto mdogo, mtoto wa watu. Haya, huyo hapa.
Hai.
Mtoto siwezi kuzungumzia sana kwa sababu sijui kitu chochote kile.
Hai chochote kweli.
Juu ya mtoto mimi siwezi kuzungumzia mengi sana kwa sababu mimi naona mtoto yupo sawa.
Msikize.
Mtoto anaishi, anavaa, kula, kila kitu naona kiko sawa, japo mimi siishi naye. Si ni wapenzi, hatuishi wote. Kila mmoja anaishi maisha yake, anaishi kwake, mimi naishi kwangu. Kwa hiyo juu ya mtoto.